Asante sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Kwingineko, vyuo vikuu nchini vimehimizwa kushiriki kikamilifu katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya vyuo vikuu Profesa Mike Kuria ameelezea kwamba wakati huu mabadiliko ya hali ya anga na uendelevu wa mazingira unashika nafasi kuu katika ajenda ya ulimwengu, vyuo vikuu lazima viwe mstari wa mbele kuongoza na kuimarisha mjadala huo ili kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Profesa Kuria alibainisha kuwa kwa kufanya hivyo, vyuo vikuu vitakuwa na nafasi muhimu sio tu katika kupambana na mabadiliko ya hali ya anga, bali pia katika kubuni ajira kwa vijana na kupunguza viwango vya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana humu nchini na kimataifa. Profesa Kuria amesema hatua hiyo inaendana na mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
If there is a benefit, we can benefit have a certain utility to it. So yes, I would encourage universities to plant trees that also contribute to their core business, and their core business is teaching and research.
Global warming and weather change is fundamental for all our survival. Extremes of weather, whether it is excess sun or excess flooding, will affect livelihoods. And therefore, we want to be part of that solution that offers the world carbon sinks. Carbon sinks by the trees growing, they are absorbing carbon and therefore maintaining the level of carbon dioxide at the acceptable level.
Kupandishwa hadhi kwa hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga.